A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazida. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Aula uhayyikum bi ajmali tahiyati al-islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma ila akhir al-aya. Wa an Ahnaf ibn Qais qala dhahabtu li ansura hadha ar-rajula falaqiyani Abu Bakrata faqala aina turid? Qala li ansura hadha ar-rajul, ay Sayyiduna Ali. Faqala Abu Bakr, wallahi sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul idha iltaqa al-muslimani bisayfayhima falqatil walmaqtulu fi an-nar. Faqalu ya Rasulallah hadha al-qatil fama balu al-maqtul? Faqala sallallahu alayhi wasallam innahu kana harisan ala qatli sahibihi. Sadaqa Rasulullah. Fadal imani wal Islam, baada ya kumhimidi Mola tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rahma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tupo katika silsila ya kipindi chetu kiitwacho Intabih kupitia stesheni hii ya Simulizi Zinaishi, tunaendelea na musalsali wa vipindi vyetu, na leo tutaweza kuangalia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokelewa katika kitabu cha As-Sahih al-Imam al-Bukhari. Hadithi hii anasimulia Ahnaf ibn Qais, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametwambia siku moja. Ahnaf bin Qais amesema, dhahabtu li ansura hadha ar-rajul, nilitoka siku moja kwa ajili ya kwenda kumnusuru huyu bwana. Bwana gani? Tunaambiwa ni Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kwa hiyo baada ya kutoka Ahnaf bin Qais kufikiria njiani, anasema falaqiyani Abu Bakarata, nikakutana mimi na Abu Bakar. Si huyu Abu Bakar ambaye tunamjua, la, bali huyo ni Abu Bakar mwingine. Kwa hiyo falaqiyani Abu Bakarata, nikakutana naye Abu Bakara. Faqal, akasema Abu Bakara, aina turid, wapi unakusudia kwenda ewe Ahnaf bin Qais? Ahnaf akasema dhahabtu li ansura hadha ar-rajul, mimi nakwenda kumnusuru huyu mtu. Mtu gani huyu? Sayyidina Ali. Taban katika siyar au katika historia tunajua kuwa Sayyidina Ali katika uongozi wake kuna fitna ambazo zilimpata kubwa kabisa. Leo si katika siku yake kuzungumzia, bali katika vipindi vinavyokuja insha Allahu Taala, Mola akipenda, tutagusia ingawa kwa ufupi, lakini leo si katika darsa zake. Kwa hiyo Ahnaf bin Qais akamjibu Abu Bakar, amwambia na kwenda kumnusuru huyu bwana, bimaana Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu. Faqala Abu Bakra, akasema Abu Bakara, sema inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema ya kwamba idha iltaqa almuslimani bisayfaihima, pindipo Waislamu wawili watakapokutana na panga zao, bimaana watakapokutana Waislamu wawili kwa silaha dizaini yoyote ile, iwe panga, iwe kisu, iwe bunduki, iwe nini, lakini moja kwa moja watu kama hawa washahukumiwa kuwa ni Waislamu. Kwa hiyo watakapopambana Waislamu wawili kwa silaha zao, basi falqatilu walmaqtulu finnar, yule aliyeua na aliyeuawa wote watakuwa motoni. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, hadha alqatil Twamjua huyu muuaji kuwa moja kwa moja motoni, kwa sababu man katala mu'minan mu'tamidan fajazauhu jahannam, mwenye kumuua Muislamu mu'min makusudi, basi malipo yake ni moto. Kwa hiyo huyu aliyeua tunajua kuwa moja kwa moja ataingia motoni. Sasa vipi huyu ambaye aliyeuliwa, kwa nini naye aingie motoni? Tupe habari yake ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ya kuwa huyu aliyeuliwa naye ataingia motoni kwa sababu innahu kana harisan ala qatli sahibihi, yeye naye alikuwa na pupa ya kumuua rafiki yake au ya kumuua ndugu yake. Bimaana lau kama si huyu ndugu yake kumuwahi kumuua yeye, basi moja kwa moja yeye angelimuua ndugu yake. Kwa hiyo muuaji na muuliwa wote watakuwa motoni. Khwatal imani wal Islam. Kwa kupitia hadithi hii tunapata mafunzo makubwa kabisa na mengi sana. Miongoni mwa mafunzo hayo na mazingatio ambayo tunayopata katika hadithi hii ni kwamba ikiwa kama Waislamu wamekutana kwa ajili ya vita au kwa ajili ya kugombania jambo fulani au kwa ajili ya mzozo fulani, wakisha kurubiana kwa ajili ya kupigana kutokamana na jambo kama lile, basi moja kwa moja hukumu inayotoka kwetu sisi ni kuweza kuwasuluhisha, si kuwaacha waweze kupigana na kuumizana. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatia motoni. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia ndani ya Qur'ani al-Karim katika surati Fatiri aya 9, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala surati al-Hujurat aya 9, Mwenyezi Mungu anasema wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, asema ikiwa kama vipote viwili au makundi mawili katika Waislamu wanapigana, basi kinachotakiwa nyinyi kufanya ni kuwasuluhisha baina yao. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, ikiwa kama kundi moja litafanya uadui, bimaana halitataka ile sulhu, basi faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah, basi kipigeni kile kikundi ambacho hakitaki kusuluhishwa mpaka kiweze kurejea katika amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Na unaweza ukajiuliza kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii sigha aliyoitumia katika aya hii, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, iqtatalu ametumia jamu ya mudhakkar salim. Wale watu wa lugha wanafahamu mambo kama hayo, tusizame sana. Kwa hiyo iweje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumie swigha ya jamu alafu katika kusuluhisha atumie tofauti na ile swigha ambayo ameitumia katika jamu mwanzo? Sababu wa in taifatan minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Kwa nini hakusema fa aslihu bainahum, na wakati mwanzo katumia jamu na mwisho pia alitakiwa kumalizia na jamu? Lakini tunaambiwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ufundi katika maneno yake. Bimaana watu ikiwa wamekusanyana katika kupigana, basi huwa kitatoka kipote huku kimejaza watu, iwe 10, iwe 20, iwe 100, iwe 1000, na huku nako pia vile vile 10, 20, 100, 1000. Lakini ukitaka kuwasuluhisha wale watu ili mradi kupatikane suluhu iliyokuwa nzuri kabisa, huwezi kuwakusanyisha wote majeshi ya pande ili huku na jeshi lingine pande ili huku, uweke pamoja wote waanze kuwasuluhisha, bwana hivi hivi hivi. Haiwezekani hivyo. Bali tutatumia vipi? Bali tutatumia kiongozi wa jeshi hili na kiongozi wa jeshi jingine. Hawa viongozi wawili tutaweka pamoja, tutawasuluhisha hawa wawili. Kwa kuwasuluhisha kwao ndiyo moja kwa moja itapatikana suluhu ya kipote hichi na suluhu ya kipote chengine. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu katumia katika Qur'ani fa aslihu bainahuma, wasuluhisheni hivyo vipote viwili baina yao. Ikiwa kama kipote kimoja kitakuwa baghai, hakitakubali suluhu kama ile, basi moja kwa moja kitapigwa kipote kama hichi, ili mradi mwisho wa siku kiweze kurejea katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mafunzo makubwa tunayopata katika hadithi hii ni kwamba hatutakiwi Waislamu tuweze kuzozana, hatutakiwi tugombane, na ikiwa kama itatokea mzozo Waislamu baina ya hawa na Waislamu baina nyingine, Basi kinachotakiwa kikubwa kwetu sisi ni kuweza kusuluhisha kipote hichi na kipote hichi, ili mradi tuwe pamoja, kwa sababu innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu innahu waliyyu dhalika walqadir alayh. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.